State power unconstitutionally.
Kwingineko, naibu rais Kithure Kindiki amekosoa viongozi wa upinzani kuhusiana na madai kuwa Rais Ruto ndiye aliyeteua makamishna wa IEBC kwa nia ya kuhitilafiana na maamuzi ya Wakenya kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Kindiki amepuuzilia mbali madai hayo akitaka upinzani kujiandaa kwa kivumbi kabla ya kutafuta sababu zisizo na msingi.
Akiongea katika hafla ya kuwapiga jeki makundi ya akina mama ya Kuria Mashariki, kaunti ya Migori, naibu rais amewasuta viongozi wanaodai kuwa Rais Ruto aliwateua makamishna wapya wa IEBC kwa nia ya kukaidi uamuzi wa Kenya kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Kindiki anadai upinzani umekosa mwelekeo na kuwataka viongozi wake kukoma kushambulia asasi huru zilizoundwa kikatiba. Badala yake, Kindiki ameitaka tume mpya ya IEBC kusimama kidete katika safari ya kuandaa uchaguzi huru mwaka 2027.
Niliona watu wengine wakisema sijui kamati ya uchaguzi ni kamati ya Rais Ruto. Hii ni kamati ya uchaguzi ya taifa la Kenya na ni tume huru, haiingiliwi na mtu yoyote. Kikatiba wamelindwa, wafanye kazi yao ya kusaidia nchi ya Kenya kuwa na uchaguzi ambao ni wa uhuru na haki na uchaguzi ambao ni sahihi.
Kulingana na naibu rais, matamshi ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka hapo jana ni njama ya kuwapaka tope makamishna wapya waliokula kiapo na kuahidi uchaguzi huru na haki. Kindiki ametaka upinzani kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027 endapo wangetaka kuingia Ikulu.
Naona wengine wameanza kuwapiga wale makamishna. Ukiona mchezaji anashambulia referee, huyo mchezaji ajui kusakata boli. They have sensed defeat, now they are trying to attack the referee. Referee apigi kura. Si kura itapigwa na nyinyi. Kazi ya referee ni kuhesabu. Na hata hesabu peke yake, agent wako wewe candidate, agent wako watahesabu na IEBC hapo. Na kama utosheki, kuna pia mahakama. So please stop attacking our independent institutions.
Viongozi wa Kenya Kwanza walioandamana na naibu rais wamemkosoa Rigathi Gachagua wakidai anaendeleza siasa za chuki na ukabila ili kuligawanya taifa.
Tunataka kumaliza siasa ya ukabila. Tunataka kumaliza siasa ya fujo.
Wale wanasema Nairobi kwamba wamama Kuria wasipate chochote, sisi tunawaambia shetani afanya namna gani?